Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie afya njema, lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu, lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe madhambi wazee wetu wote waliotangulia mbele ya haki. Watu wengi sana wamekuwa wakiingia katika maasi katika zama hizi, na watu wengi sana tumekuwa tukimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wengi sana tumejikita katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyotuamrisha. Sasa kuna dhambi leo limekuwa ni dhambi kubwa sana, lakini watu wanaliona kama ni dhambi la kawaida. Sasa ikiwa kuna watu dhambi hili wanaliona la kawaida, basi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa sana. Dhambi hili imekuwa ni ada katika zama za leo, imekuwa ni desturi katika zama hizi zetu. Wallahi wabillahi watallah, muombe sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akuepushe na dhambi hili, wewe pamoja na familia yako na kizazi chako, hususan watoto wetu ambao tunawalea, hususan familia zetu ambazo tunaishi nazo, hususan marafiki zetu, jamaa zetu, ndugu zetu wote. Tuombe sana dua kwa Allah atuepushe pamoja na sisi na dhambi hili kubwa ambayo leo watu wanalifanya hali ya kuwa wao wanaliona dogo sana. Ni dhambi gani? Alliwat, dhambi la liwat. Liwat ni kitu gani? Kuna tofauti kati ya liwatu na zinaa. Sasa mimi nazungumzia liwat. Liwati ni kumuingilia mwanamme mwenzako, sawa, kinyume na maumbile, au ni kumuingilia mwanamke kinyume na maumbile. Kitendo cha kumuingilia mwanamke kupitia utupu wa nyuma, basi hiyo inaitwa liwat. Lakini pia ukimuingilia mwanamme mwenzako, maanake unakuwa ni mtu ambaye umetoka katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazungumziaje kuhusiana na masala mazima mashoga? Asema laana Allahu wa rasulihi almukhannithina walmukhannithati. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemlani, amewalani wale wote makhanithi wa kike, na Allah amewalani makhanithi wote wa kiume. Laana Allahu almukhannithina walmukhannithat. Mtume Muhammad anasema hakika ya Allah amewalaani makhanithi wote wa kiume na amewalaani makhanithi wote wa kike. Kwa mtu khanithi ni mtu ambaye anafanya vitendo vya liwat. Vitendo hivi asili yake ni katika kaumu Lut, watu wa Nabiullahi Lut alayhi salatu wassalam. Sasa na dhambi hili leo katika umma huu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuwa ni dhambi la kawaida sana, hasa kwa watoto wadogo, wanawake, mpaka wanaume siku hizi wanafanya liwat, wanaingiliana wanaume kwa wanaume, mashoga wamekuwa wengi sana, na dhambi hili ni kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, halijapokuwa watu wanaliona kama ni dhambi la kawaida. Sasa mimi nakuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe wewe na familia yako na kizazi chako kufanya dhambi hili la liwat. Nini hukumu ya mtu mwenye kufanya dhambi la liwat? Tumsikize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhufu ma akhafu alaikum, Mimi nina hofu na ninakuhofieni nyinyi Waislamu amalan qaumu Lut, na hofu mimi na ninakuhofieni nyinyi Waislamu kufanya matendo ya watu wa Lut. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya kwanza anasema akhufu ma akhafu alaikum, mimi nina hofu lakini pia ninakuhofieni nyinyi wanadamu wa zama hizi Waislamu, amalun qaumi Luti, na kuhofieni nyinyi kwamba msije mkafanya vitendo vya qaumi Lut. Vitendo vya qaumi Lut ni kitendo cha kuliwati. Kwa Mtume ana hofu yeye mwenyewe, lakini pia anatuhofia na sisi kwamba tusije tukafanya matendo ya qaumi Lut. Hiyo ni hadithi ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea al-Imam Bukhari. Lakini pia hadithi ya pili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu man amila amala qaumi Lutin, laana Allahu man amila amala qaumi Lutin, laana Allahu man amila amalan qaumi Lutin. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hadithi hii mara tatu, kairudia mara tatu. Anasemaje? Mtume anasema laana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu, man amila amala qaumi Lutin, yule mtu ambaye amefanya matendo ya watu wa Lot. Akasema tena mara pili, laana Allahu, Mwenyezi Mungu amemlaani mtu ambaye man amila amala qaumi Lutin, atakayefanya matendo ya qaumi Lut. Mtume akasema mara tatu, amemlaani Mwenyezi Mungu mtu ambaye atakayefanya matendo ya qaumi Lut. Kwa hiyo hadithi inaonyesha wazi kwamba wewe utakayefanya liwat, wewe utakayefanya dhambi la liwat, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekulani, ndugu yangu Muislamu. Hili ni dhambi kubwa sana na watu wengi sana wanalifanya dhambi hili. Muombe sana Mwenyezi Mungu akuepushe na dhambi hili. Lakini hadithi ya mwisho kwa leo, waqala sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume pia akasema, man wajadtumuhu ya'malu amalan qaumi lutin faqtulu lfailu walmaf'ulan bih. Mtume Muhammad anasema man wajadtumuhu, yoyote mtakayemkuta, ya'malu amala qaumi lutin, anafanya matendo ya watu wa Luti, basi faqtulu lfailu, muweni mfanyaji, walmaf'ulan bihi, na anayefanywa. Narudia tena, Mtume Muhammad anasema man wajadtumuhu, yoyote mtakayemkuta, awe mwanamme awe mwanamke, mkimkuta mtu yaamalu amala qaumi Lutin, mtu huyo akawa anafanya matendo ya qaumi Lut, ani liwati, basi faqtulu lfailu, muweni yule anayefanya, wal maf'ulu bihi, na yule anayefanywa. Wote wawili wanatakiwa wauliwe, ndio hukumu ya mtu anayefanya matendo ya qaumi Lut. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na madhambi haya, kwa sababu ni madhambi hatari sana na ni madhambi makubwa sana. Hukumu ya mtu anayefanya na anayefanya na anayefanywa matendo ya qaumi Lut, hukumu yake ni kuuawa, hakuna hukumu nyingine. Tumwombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na madhambi hayo makubwa sana ambayo Mtume Muhammad na Allah mwenyewe wamemlani mtu mwenye kufanya madhambi makubwa haya ya liwati, ambayo ni madhambi ya qaumi Lut. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, lakini kama bado hujajiunga na group la